Hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Niko na Dosa. Dosa, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda.
Mungu mwema.
Hatimaye timu zetu zote za Tanzania zimefanya vizuri.
Ya, ni jambo la kushukuru na ni jambo la kuwapongeza sana. Ila ni jambo pia la kuombea wana Mangush Coastal Union na wao msimu unaofuata waingie kimataifa.
Ndio.
Timu letu la nyumbani na ni timu lenye historia kubwa sana. Kwa hiyo wanakosi wanatusikia. Wanakosi wanatufuatilia pamoja na wanatanga wote. Pambaneni. Maisha haya sio ya Yanga, maisha haya sio ya Simba, maisha haya sio ya Singida wala Azam. Na sisi kama wanatanga, kama Coastal tuna nafasi ya kufika huko tulipo.
Ndio. Dosa, tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao baada ya ushindi zengwe limeanza. Mwalimu Fadlu Davids inasemekana tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo ulivyoitazama Simba chini ya Fadlu Davids na hatimaye hivi sasa ameusimamia usajili, lakini mpaka hivi sasa mambo sio mazuri ndani ya kikosi cha Simba.
Mwalimu lazima aondoke. Mwalimu lazima akimbie ndani ya Simba. Mwalimu apendezwe na mashabiki wa Simba. Na mwalimu hakupendezwa na baadhi ya watu wa juu. Mashabiki wa Simba wakiwemo kina Mikoi, baada ya mechi wamemtukana, wamemdhalilisha mwalimu. Mwalimu akaona isiwe tabu, kama timu yenu tabia yao ni hii, mila na desturi zenu ndo hizi, mimi naondoka. Mwanaisha, hakuna kazi ngumu kama kuizungumzia Simba. Hakuna jambo baya hivi sasa kama kuitaja Simba. Yaani Simba sasa hivi imekuwa, kuna rafiki yangu mmoja amenichekesha sana. Ameniambia ili kwenda kuiangalia Simba basi lazima uwe umelewa. Anaambia banda alokwenda kuliangalia mechi ya Simba 70% watoto wamelewa. Ukiwauliza kwa nini, wanakuambia tutaki kuondoka na kumbukumbu mbaya hapa.
Wamefikia huko
Lazima wafikie huko. Mashabiki wao hawana msimamo na baadhi ya watu wao hawana misimamo. Unatarajia nini? Kocha akifungwa na Yanga ndo mnatukana. Kocha akifungwa na Yanga, kwa nini sisi tufungwe na Yanga? Unataka kufungwa na nani?
na Yanga.
Lazima wakimbie. Lazima kocha akimbie na kocha arudi ng'oo yule.
Kocha tayari ameshaondoka,
Yupo Raja huko anakula maisha ya Kiarabu.
lakini amesimamia usajili kwa asilimia zote ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Nani akakudanganya hivyo?
Ameiacha project yake
Nani kakwambia hivyo? Kuna kocha anaosajili?
kwa usajili wa Simba hajasimamia Fadlu.
Unaona Simba tu. Uko kwingine tustaje. Nani anaosajili kwenye hizi timu? Hivi wewe mfano Ibenge amekuja ndani ya Azam. Si anatakiwa kusajili? Si anatakiwa kuondoa wachezaji asiotaka asiowataka?
Ndio.
Aseme mimi simtaki Faisal, atabaki?
Hawezi kubali.
Si ndio? Hivi Mwalimu Folz amekuja kutoka huko alipotoka, amemkuta Mzize kwenye kiwango chake bora, alafu aseme mimi simtaki Mzize, kocha huyo atabaki? Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba makocha wanakuta wachezaji. Kocha yule amekuta wachezaji, inawezekana wachezaji aliokuwa nao yeye mwenyewe ameona hawafai, kasepa zake. Lakini kuanzia leo unatakiwa ujue hakuna kocha ambaye ana asilimia kubwa ya kusajili kwenye vilabu vyetu. Wote wanakuta wachezaji na wote wanapangiwa kufanya majukumu.
Inasemekana wekundu wa Msimbazi Simba wanamuhitaji ama wanahitaji huduma ya Mwalimu Gamondi kutokea pale Singida.
Choo cha kike hicho. Choo cha kike. Kama wanakufuatilia na kama wanakusikiliza, waambiwe wasimchukue Gamondi.
Gamondi alifanya vizuri na Yanga Africa.
Akiwa na nani?
Na Yanga ni maadui.
Yanga na Simba. Zamani Yanga na Simba walikuwa ni watani wa jadi. Lakini hivi sasa inawezekana ikawa wametoka kwenye utani wa jadi wamebaki kwenye nini? Kwenye uadui. Ndio maana mimi ukiniambia Mwalimu Gamondi kuja kuifundisha Simba, kwanza kiwezekani. Yaani hata apewe benki pesa za BOT zote, Gamondi hapaswi kwenda kuifundisha Simba. Alikuwa anafungwa 5-5, atafungwa 10-10.
Dosa.
Mwanaisha, nikupe siri. Kati ya Gamondi Alafu mchukue kapteni wa mashabiki wote, Mua yule wa Kigoma, Kizinga. Yaani bora Simba mchukue Kizinga akaifundisha timu yao kuliko Gamondi. Watu wa Amerika Kusini hawawekewi dhamana. Watu wa Amerika Kusini wafanyaje?
Hawekei zamani.
Hawawekewi dhamana. Bora wamchukue kapteni bwana, tufundishe timu yetu, wanaweza kashinda shinda huko. Sababu kapteni sana anajua Yanga vizuri. Si ndio? Anaweza kaona itakuwa amezalilika sana, ngoja.
Lakini vipi kwa mwalimu Nasri Nabi ambaye hivi sasa inasemekana tayari mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari ameshaanza kuzungumza na kambi yake?
Ya Gamondi na Nabi ni yale yale. Mwanaisha, mapenzi ni ya kwanza tu. Yaani we mfano kumrazi, umekuwa na wapenzi wanne. Umekuwa na wapenzi?
Wanne.
Tofautisha yule wa kwanza ulivyompenda na yule mwingine ulivyompenda. Hawezi akalingana. Mapenzi matamu, mapenzi mazuri ni yale mapenzi ya awali. Nasir Nabi ni mwananchi. Gamondi ni mwananchi. Anaweza akafika pale akawaambia sikilizeni. Kwanza hizi jezi mimi sizipendi nyekundu, nataka njano na kijani. Upo? Simba waendelee kutafuta kocha. Simba waendelee kumwamini Juma Mgunda, atawasaidia. Lakini huko kwenye walipopeleka mawazo yao ni sawa sana kujichimbia kaburi wao wenyewe tu. Wataumia. Watapotea. Gamondi hana hadhi ya kuifundisha Simba. Nabi hana hadhi ya kuifundisha Simba. Sio wadogo, sio kwamba ni wabaya, kwa sababu hao ni wananchi. Hupo.
Nakupata.
Gamondi umpeleke Simba. My way, nife nikiwa muumini. Haizi akafaulu. Simba wana makocha mengi, wanaweza akatafuta, wanaweza wakakimbia. Lakini Simba wasisubutu kumchukua kocha yoyote ambaye ana element za Young Africans. Hiyo ni zaidi ya vita hiyo. Watu wametoka kwenye goli 5, watu wanaenda kwenye goli 10.
Mnyama Simba anaondoka mwalimu wake wakiwa katika michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ikiwa imeanza. Viongozi wa Simba wanafeli wapi?
Viongozi wa Simba wanafeli wapi? Sijui.
Njia wanaopita ni sahihi?
Viongozi wa Simba. Mimi mpaka leo siwaelewi viongozi wa Simba. Na kila siku nitawauliza hili swali. Nyie kama kweli viongozi wa Simba, mbona jezi za Simba mvai?
Tunamuona Magori ametupia uzi.
Au ni mwenyekiti wa bodi?
Unataka upande wa wanachama.
Huyo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mimi nazungumzia uongozi wa Simba. Kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti. Sheikh kuona?
Unataka anyuke uzi?
Wao watakapokuwa wamevaa jezi ya Simba, mashabiki wa Simba sasa ndio washamirie kwamba ushindi upo. Lakini vile vile Simba inaenda kucheza na Yanga, wao wamevaa nguo za nyumbani. Simba inaenda kwenye tamasha la Mwananchi, wao wamekula nguo za nyumbani. Kelele hizi tutazisikia sana.
Kwa maana kwani jezi ndio inashinda?
Ha?
Jezi ndio inashinda tu.
Jezi ni indicator. Jezi ni indicator za kuashiria kwamba wewe ni nani.
Tufanye.
Simuona ile eneo tuliopo hapa. Hapa akija mtu yoyote kutuletea mfano awe askari, kitu cha kwanza anakuambia naomba kitambulisho chako. Anaamini kitambulisho chako ndio indicator yako wewe mwenyewe. Sasa kumuona kiongozi akiwa na indicator hiyo?
Chache.
Ushawahi kumuona kiongozi wake akienda kwenye hizi mechi za karibu karibu?
Ina maana viongozi wa Simba hawajitoi kiasi hicho?
Wewe unasema. Wewe ndio unasema. Mimi nauliza tu kwa nini hawavai jezi basi.
Ile nguvu moja haipo.
Wewe ndio unasema. Wewe wenyewe wanajua hiyo. Mwanaisha,
Kuna scenario ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha Romain Folz. Wengi wao wanasema hawaridhishwi naye kwa maana anashinda mechi lakini hauoni mpira anaocheza kama Young Africans, kampa tena.
hao ambao hawaridhiki ni mashabiki wa timu gani?
Baadhi ya Young Africans.
Haumuelewi mfumo wa mwalimu.
Mzize, unataka kuniweka kwenye mkumbo. Unataka kunitoa mimi muhanga. Wewe watu wa Yanga unakutana nao, unazungumza nao mashabiki, waulize ile swali. Mimi utanionea tu. Ila mimi ninachoamini mwalimu wa Yanga bado hajaanza kuonyesha makali yake. Swala la kucheza vizuri, kucheza vibaya tuachie hao wanaosema. Lakini mimi ninachoamini mwalimu wa Yanga bado hajaanza kuonyesha makali yake ndani ya klabu yetu. Sawa? Tupo pamoja? Ukikutana nao wana Yanga hao wanaosema waulize, watakupa ufafanuzi. Nisije nikatolewa mimi muhanga.
Unaridhishwa lakini
Na wachezaji wa Yanga wapi?
Mimi nazungumza very clear. Bado sijaona tofauti ya mwalimu. Bado sijaona ukubwa wa mwalimu. Bado sijaona uwezo wa mwalimu.
Romain Folz.
Unaona wachezaji wanambeba mwalimu?
Wachezaji wa Yanga ni wakubwa kuliko timu nyingine. Una Mzize, una Pacome, una Jobu, una Diki, una Baka, Zimbwe, mchezaji wetu mpya huyo. Mchezaji aliosajiliwa akaja akacheza sana uwanjani.
Katoa burudani.
Swaiba huyo. Hatari sana. Wachezaji ni wakubwa kwa sababu unapomzungumzia Shabalala ndani ya Yanga ni mchezaji ambaye ana historia kubwa mashindano ya CAF Champions League, akiwa na medali ya CAF. Lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza zaidi ya mchezaji mwingine yoyote kwenye hizi hatua kubwa. Si unaona vizuri?
Nakuelewa.
Unapomzungumzia Pacome, historia yake inajulikana, uwezo wake unajulikana. Kwa hiyo mimi nitaungana na wewe, kuna uwezekano mkubwa ikiwa wachezaji wanamnyanyua mwalimu Folz. Ila mafuta na maji yatakuja kujitenga kipindi kile Pacome ya kuamka vizuri, kipindi kile Mzize ya kuamka vizuri, kipindi kile Jobu na Baka hawako fiti ndani ya dakika 90. Tunakuja kulipata ufumbuzi, wala msiwe na wasiwasi.
Ni swala la muda.
Ni kumwombea dua na kuombea mashabiki wa Yanga, kwa sababu mimi mashabiki wa Yanga mimi nawajua. Ni mashabiki wenye tempa ya haraka mno, iwe kwa shabiki wao iwe kwa kiongozi wao.
Unawajua, mnajijua.
Tunajuana. Kwanza ni Kiswahili fasaha, tunajuana. Shabiki hawa ukiwakumbusha kile kisa cha miogo, ukiwakumbusha zile milioni 100, utakuja kupata tafsiri mashabiki wa Yanga ni mashabiki wenye karba tabia gani. Kwa hiyo tuwaache, tuombee Mungu tupate kuungana kuelekea msimu huu.
Mpate?
Tuungane kuelekea msimu huu, tuwe pamoja zaidi. Sababu mwalimu huyu ngoja tumtafute kwenye mechi za ugenini tuone itakuwaje.
Kwa ile kauli ya GSM kusema Yanga bingwa inaweza isitokee.
Wewe ndio unasema
Kwa maana umesema mwalimu huyu.
tabia, vilabu hivi vina tabia kubadilisha walimu. Simuona watani zetu washafyeka. Na sisi msimu uliopita tulifyeka wangapi? Wawili. Kama tukiona endani, tukiona mambo yamekataa,
Unaona maisha marefu ya mwalimu ndani ya Yanga?
mwalimu wa Simba wa Yanga.
Mwalimu wa Yanga, Simba tayari washakula kichwa wenyewe.
Huko kwa Yanga sina jibu. Kwa Yanga sina jibu.
Unamaanisha hata Christmas anakula maana yake.
Mwalimu wa Yanga kumwombea Mungu tu. Unajua kila jambo linahitaji kuombewa Mungu.
Ally Kamwe anaomba nafasi ya ukocha ndani ya Simba.
Kila mtu tutajua mwisho wa siku timu yake halisi ni timu gani.
Kwa maana
Maana
unamaanisha nini?
Nimesema mwisho wa siku tutajua kila mtu yule ni Simba, yule ni Yanga. Kama kaomba kawafundishe Simba sio kesi, kwa sababu ni ajira. Na bahati nzuri ana leseni, si ndio? Anaweza akawasaidia, si ndio? Mwache aombe. Lakini mimi niseme neno moja, neno la kumalizia. Mwisho wa siku kila mtu tutajua yule ni Simba, yule ni Yanga.
Muda gani?
Utafika tu. Utafika, wala tusiwe na haraka na haya mambo. Kila zama zina watu wake na kila watu wana zama zao. Zama za kujuana zitafika. Beki Kisiki, kuna swali?
Nimemaliza.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana na niseme asante sana. Tuelekee kwenye msimu mpya ambao tutaanza kesho kutwa.
Shukrani.
Sisi sifa yetu ni kuwa bingwa. Sifa yetu ni kuwa bingwa. Na sisi ni mabingwa watetezi. Na hatukuwa bingwa kwa bahati mbaya. Tumekuwa bingwa kwa sababu tulikuwa na Clement Mzize. Sawa? Tumekuwa mabingwa kwa sababu tulikuwa na Dickson Job, Ibrahim Bacca. Na msimu huu tuna nafasi ya kuwa mabingwa kwa sababu tuna Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wa 16, si ndio? Na Mzize 69 69.
69.
Asante sana. Mko vizuri.